Kwenye enzi zenu vipi haya mambo yalikuwepo? Yaani leo umetambulishwa huku, kesho asubuhi unaamkia huku.
Enzi zetu mimi naweza kusema yalikuwepo, lakini hayakuwa kwenye asilimia kama hii. Umeona? Yalikuwepo lakini hayakuwa kama hivi. Maana ni siku kama mbili tu tatu ambazo tumetoka kuambiwa kama Selemani Mwalimu atakuwepo kwenye usajili wa Simba. Alafu leo tumeamka asubuhi tunaambiwa Selemani Mwalimu kasajiliwa na Yanga. Sasa moja kwa moja mimi naweza kusema hivi vitu sasa hivi vinachangia kutokana na wakati. Wakati wetu mimi naweza kusema kuna wachezaji walikuwa wanaipenda timu, wanaipenda klabu. Lakini sasa hivi kinachoangaliwa zaidi sana ni pesa, na pesa ndo maisha. Kwa maana hiyo mimi naweza kusema mchezaji kashawishika na kile ambacho ameambiwa na watu wa Yanga. Kwa hiyo akaona labda cha Simba ni kidogo, lakini yote ya yote hatuwezi kumpa mtu yote lawama. Kwa sababu hii ndio itakuwa ni story ya mjini kuanzia leo mpaka wiki hii yote labda iishi. Na watu watapata misemo mingi ambayo itasemwa kwa sasa hivi, nisi mna pesa bwana, pesa yenu iko benki, sisi pesa yetu iko mifukoni inatumika. Yaani hayo ndo maneno ambayo yatakuwa ya mjini. Sasa mimi siko sana ndani kwenye ile Simba, lakini kama ningekuwa ndani na mimi ningefanya kitu chochote katika hizi siku nne, kuna watu wawili ambao wanaweza kwenda kucheza zile namba na wanaweza kucheza kwa ukamilifu mkubwa. Kama ningepewa ushauri ningesema bwana, kuna yule striker ambaye anachezea Singida.
Tegis.
Yule anaweza pale mbele. Na kuna kijana mwingine anaitwa Charles Peter, kama sikosei hilo jina, kama nitakuwa nimelipatia sawa sawa. Sasa hivi yuko JKT.
Paul Peter.
Paul Peter. Yaani katika wale watu wawili ningefanya wepesi sana au haraka sana, basi mmoja wao aweze kuja kulikava pale, kulikoni kwenda kumtafuta mchezaji ambaye hatujamuona. Lakini katika wachezaji hao wawili niliowasema mimi nimewaona na ninaona wanaweza wakafiti katika ile namba. Yaani kama kwa siku hizi nne wakizitumia na wenyewe viongozi wa Simba kwenda kumchukua yule mchezaji wa striker wa Singida ambaye alikuwa akichezea Pamba au Paul Peter, basi na hakika wanaweza kwa wamevuna hazina kubwa katika ile sehemu ya mbele pale. Kikubwa tumeangalia michezo iliyopita, kila mtu alifanya tamasha lake na tukaona jinsi timu ambavyo zimeperform. Mechi ya Simba siku zote, Simba na Yanga ni mechi ambayo haitabiliki na naweza kusema haina mwenyewe. Jinsi utavyokuwa umejiandaa ndivyo utavyopata matokeo ya uwanjani. Kama utakwenda tu kwa maongezi basi utarudi kwa kuongea, na kama utakwenda kwa kufanya kazi basi utapata kile ambacho umekitarajia kukipata. Kikubwa mimi naweza kusema timu zote zimesajili, na katika sajili zao zina maingizo ya wachezaji wapya. Kwa upande wa Yanga wao mimi naweza nikasema wana idadi kubwa ya wachezaji ambao wamewasajili, tofauti na Simba. Wameingiza maingizo lakini si mengi sana ambayo yanaweza kuwafanya wasipate tabu sana katika upangaji wa listi. Lakini yote ya yote itabaki kuwa kazi kubwa kwa makocha. Kocha wa Simba ni mtu ambaye tayari kakaa na timu kidogo ana muda. Kocha wa Yanga ni mgeni. Kwa hiyo nahisi sana makapteni ndio wanaweza kumsaidia katika upangaji wa timu au kumwambia bwana mchezaji huyu labda yuko hivi, kwa sababu kwa ile game moja huwezi kujua uwezo wa mchezaji. Kuna vijana ambao wamecheza wameonyesha uwezo mkubwa, ukitizama kama yule Mwijage na kuna mtoto mwingine ambaye alicheza namba 3 mweupe mweupe, lakini bado wale haitokuwa kishawishi cha kumfanya kocha ajaribu kuwaanzisha au kuto kuwachezesha. Lakini kutokana na makapteni wapo kama kina Mwamnyeto wanaweza wakamsaidia kocha kumwambia bwana ni aina gani ya mechi ambayo timu inaenda kucheza. Kwa upande wa Simba mimi sina wasiwasi nao sana, kwa kuwa wana kocha ambaye tayari anawajua wachezaji na wachezaji asilimia kubwa ambao wamebaki Simba ni wote wanaweza kwenda kwenye hiyo game na kuanza kucheza, kwa sababu asilimia kubwa ya ile first 11 ya Simba hakuna mtu ambaye ametoka. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, pia vile ikiongezewa na kichocheo ambacho tumekisikia kwa kuamkia leo kuhusu Selemani Mwalimu kwenda Yanga. Kwa hiyo itakuwa ni moja ya chachu ya kuongeza hamasa au ushindani katika hiyo mechi ambayo inaenda kuchezwa kesho.
Sawa, kipindi nyewe mnacheza kuelekea mchezo kama huu wa dabi ya Kariakoo na hiki ambacho nakiona kwa siku za hivi karibuni, watu wengi wanaamini kama dabi inapoteza mvuto, unapanda hiyo boti?
Kitu kama hicho mimi naweza kusema kipo, kwa sababu wakati tukicheza sisi huwezi ukaona Simba na Yanga wakacheza katika mwaka mmoja mara tano au mara sita. Ilikuwa ni game mbili au game moja tu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na hamu ya kuiona ile mechi. Maana tunaanza kuhesabu sasa katika msimu huu ambao tumeuanza kuanzia kesho Simba Yanga watakutana. Kuna mechi mbili ambazo watakutana tena, mechi za ligi. Tayari kuna mechi tatu. Kuna mechi nyingine ya kombe labda la CRDB inawezekana na wenyewe wakakutana. Kwa hiyo katika season nzima unaweza kukuta Simba na Yanga wanacheza zaidi ya mara 4 au 5. Sasa kuna mvuto kidogo unakuwa unapungua. Yote ya yote, lakini tujaribu kuangalia nini kinachopatikana uwanjani. Na kikubwa mimi ninachotaka kusema ni kwa wachezaji kuonyesha uwezo mkubwa, kwa sababu hivi vilabu ni vilabu vikubwa ambavyo vinafuatiliwa na watu wengi wa nje ya nchi. Kwa maana wanapoonyesha uwezo mkubwa kwa hivi vilabu vikubwa ndio kioo cha ligi yetu ya bara. Wacheze mpira kutokana na uwezo wao na marefali wawe fair, kila timu ivune kile ambacho wamejiandaa nacho.
Sawa, kwa hiyo kutokea kwenye yale matamasha, kitu ambacho labda mashabiki kila mtu akiwa anapiga hesabu za kwake, kile hatutakiwi kukiangalia zaidi kuelekea dabi.
Akili cha tamasha huwezi kuangalia kabisa, kile sio kipimo cha kusema ndio mechi ya kesho, kwa sababu kuna mchezaji kacheza dakika labda 10, kuna mchezaji kacheza dakika 45, alafu wewe unataka kuniambia je, siku ya mechi ya Simba na Yanga unaweza ukachezesha kwanza first 11 alafu ikatoka yote ukatia timu nyingine mpya? Kwa hiyo pale sio kipimo cha kusema hii ndio itaenda kwenye kipimo cha mechi ya kesho. Pale walikuwa wanaangalia wachezaji, je, huyu kwa hizi dakika alizocheza nikimchezesha na Chama naweza nikapata kitu gani? Au je, huyu Mwijage nikimchezesha pale katikati labda tuseme na Mudathiri, au tuseme labda nikimchezesha na mchezaji yoyote ambaye yeye kocha tayari anamuona, ili apate ile combination ya kuweza kujua bana, nikimweka huyu na huyu nitapata kitu fulani. Kwa hiyo kwa kusema labda hizi game walizocheza za matamasha ndio zitaenda kupelekea Simba na Yanga kucheza michezo kama yale, kwa kitu hicho hakuna kabisa yani.
Sawa, kwenye ile level sasa ya ushindani, siku za hivi karibuni mechi ya Simba na Yanga imekuwa ni kama haina mwenyewe. Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba siku hizi wanakuwa wanaenda kwenye mechi mbele ya Yanga wakiwa na confidence kubwa. Inawezekana pia ugumu wa mechi wao unaanzia hapo kwa siku za hivi karibuni.
Ugumu wa mechi unaanzia hapo kwa sababu sasa hivi Simba mimi naweza kusema toka walipoingia katika ile dirisha dogo na kuweza kufanya usajili wa kina Agei na kina Yula, wamebadilisha timu. Wametengeneza timu ambayo sasa hivi inaweza kwenda kushindana na Yanga. Kuna kipindi yani Simba kama walikuwa wanyonge wanapokutana na Yanga, lakini kwa sasa hivi kwa mtu yoyote, hata mtu wa Yanga mwenyewe hawezi kwenda sasa hivi akaenda kujitapa bwana, sisi naenda kuwafunga Simba. Ni kitu ambacho kwa sasa hivi hakuna. Ndio maana nikakwambia mpira dakika 90, yoyote aliyojiandaa na game hii anaweza akaondoka na matokeo.
Sawa, twende kwenye issue labda ya Selemani Mwalimu kwenye enzi.